29 watu wa Kiang'ombe mliofanya kwenye kura za maoni, nendeni mkapige kura nyingi. Msibaki nyumbani mkasema mbunge ameshinda. Msibaki nyumbani mkasema Dr. Samia ameshinda, mama mare heta, mbunge mare heta, mragama na diwani mare heta. Msipoenda kupiga kura mnanikwamisha, nitaonekana kata yangu niliyozaliwa, kata yangu ndio hawajampa kura Dr. Samia. Maana yake nitakapokuwa nawaombea maendeleo sitatazama kwa jicho la pili. Nataka kwenye wilaya hii katika kata zote 26 kama mlivyoongoza, kama wajumbe walivyofanya wakatenda haki kura za maoni, nataka kura ya Dr. Samia twende tukaongoze. Tunakubaliana vizuri? Naomba mniahidi tunakubaliana tutaongoza. Tupe kura nyingi mama, mnidai mimi maendeleo, mnipe nguvu ya kuwaletea maendeleo kwenye kata yenu. Tunataka tuvunje historia ya kumuonesha Dr. Samia rais wetu huyu kwamba tulikosea 2020 tukakuletea upinzani, hatutaleta tena kwenye kata yetu. Tunaomba sasa maendeleo ya mwagike kwenye kata ya Kiang'ombe. Baada ya haya ndugu zangu kunisikiliza, nichukue nafasi kuwashukuru sana Bahili bana. Ninaomba mnipe diwani wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninamwambia sasa, kwa kuwa hapa ndipo nyumbani mzee, tukipewa kura ya hawa wananchi, kazi ya kwanza pamoja na haya niliyosema ya maji, barabara, afya, umeme, mambo ya msingi haya kwenye maeneo yote, mambo makubwa anayotaka uanze kwenye jamii yetu hii ni kuwahamasisha hawa wananchi kuunda vikundi, wapate mikopo ya vizimba, waanze kufuga samaki. Kazi ya kwanza utakayoanza nayo kama diwani wa kunisaidia mimi mbunge, wakati mimi nawaombea fedha kule wapewe vizimba, hakikisha watu wa Muhundwe pale waunde vikundi vya ushirika vya watu visivyopungua 80, wachanganye wakina mama, changanya vijana, changanya wazee, unda vikundi vya ushirika. Njoo hapa Ruhu, unda vikundi vya ushirika vya watu wasiopungua 80. Nenda Nyihara, unda vikundi vya ushirika vya watu wasiopungua 80. Tunataka vikundi visivyopungua 4, 5, hata ikibidi 6. Dr. Samia rais wetu, ndugu zangu watu wa Kiang'ombe, anatoa mikopo ya vizimba kwa ajili ya kufuga samaki, ufugaji wa kisasa. Wenzetu wa ng'ambo za juu huko Sota, Shirati wanatajirika kwa ufugaji wa vizimba. Nyinyi mlikuwa na diwani ambaye hajui kusoma ile kanuni, hajawahi kuunda vizimba. Nipeni huyu sasa. Mtabaki mnalia, mtabaki mnalia wakati madiwani wenzetu, madiwani wanatokana na chama hiki Kiang'ombe oye. Kiang'ombe oye. Wenzenu madiwani huko juu wameunda vikundi na wanapewa mikopo. Madiwani wanatoa elimu. Nyinyi mmempa mtu anapiga Kiswahili, English nyingi. Nipeni diwani wa chama hiki. Na mimi nimekuambia mzee, kazi ya kwanza ndani ya miezi 4, kazi ya kwanza kabisa, unda vikundi. Nataka jamii yangu na ndugu zangu hawa wapewe mikopo, wapate ajira, wajiajiri vijana ili waweze kunufaisha mapato yao. Na mimi niwaambie ndugu zangu, vikundi vile havichagui jinsia. Undeni wakina mama, mjichanganye kwenye vikundi vya ushirika, mpewe mikopo, mwanze kufuga samaki za kisasa. Nendeni kwenye uvuvi kwa sababu ni fursa tumepewa kanda ya ziwa. Na mimi mnaamini mkinipa diwani nitamuelekeza pale anapokwama. Na kwa kuwa kuna fedha ambazo huwa zinatakiwa kwa ajili ya kulipia gharama ya kuunda vikundi vya ushirika, nitakupa fedha ya kila kikundi kwa vikundi 4 vya vijiji hivi ili waende wakapewe waunde vikundi kwa ajili ya mikopo. Kwa hiyo haya maelekezo, haya mambo nazungumza na diwani nayezungumza naye lugha moja. Mkinichanganyia nitazungumza naye wapi? Ameshasema hawezi kufanya kazi na mimi. Kama hawezi kufanya kazi na mimi, hivyo vizimba mnaenda kuviunda wapi? Kiang'ombe oye! Changamkieni fursa ya vizimba kwa sababu Dr. Samia mama wetu ameleta fedha. Mimi nikushukuru sana na naamini nimesikia ulivyosema hapa, utanipa ushirikiano mkubwa. Hao unaoona waliosimama wametuzunguka hapa, hawa ni ndugu zako wa damu. Hawa wanaweza kuwa ni shangazi zako, baba zako wadogo, mama zako. Kazi ya fursa kubwa kufanya ni kuwasaidia, kunipa ushirikiano ili tuwasaidie hawa wananchi maskini. Mmekwenda mmedhihirishia watu kwamba mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu na mko tayari kuungana na mimi na mmenipa sapoti sana. Kiukweli mimi nawashukuru sana, mkore buya sana, asanteni sana. Na muendelee kuwa na moyo huo huo tarehe 29 siku ya kupiga kura, mwende kwa wingi kupiga kura. Tunaelewana vizuri ndugu zangu watu wa Kiang'ombe. Tarehe 29 tukapige kura ya mama, tukapige kura ya mbunge, tukapige kura ya diwani. Sawa sawa ndugu zangu. Tumechoka na sisi watu wa Kiang'ombe kwa tunaitwa ni kata ya upinzani. Tunajiumiza wenyewe kwenye shughuli za maendeleo. Ninawaomba ndugu zangu watu wa kata hii, nipeni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, nipeni kura nyingi, lakini mpeni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kura nyingi ili mnipe nguvu kama mtoto wenu umwivura wa hano, ili niende kuwaletea maendeleo. Mkinichanganyia Jang'ombe oye! Mkichanganya tena mnajikwamisha, mnanipa kazi ngumu. Mlinipa kazi ngumu sana miaka 5 iliyopita. Nilikuwa nafanya kazi kama mbunge, nafanya kazi kama diwani. Ninawaomba kama mtoto wenu wa kuzaa kutoka eneo hili, hata iweje, ninaomba mnipe diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba mnipe kura nyingi mbunge. Naomba mpe kura nyingi Rais Samia. Mkinichanganyia mnanipa wakati mgumu, nafanya kazi ya kibunge kuomba fedha, wakati huo natakiwa nifanye kazi hapa halmashauri Rorya ya kuwaombea fedha. Siwezi kujigawa. Wakati natoka Dodoma kwenye vikao na kuja halmashauri nakuta wenzangu alishagawa fedha hazipo. Na kuwa omba omba sasa kuomba ili nyinyi ndugu zangu mpate. Tunajichelewesha wenyewe. Jang'ombe oye! Naomba mnipe mtu ili tuwe wawili kwenye kata yetu hii tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi ni kijana wenu, nitakuwa hapa kama mbunge, lakini nitakuwa ni diwani. Na mnanipa diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili niwe na mtuma, ili niwe namwambia nenda kasimamie wale wananchi wa Chang'ombe, kasimamie maji, kasimamie umeme, kasimamie barabara, nenda kasimamie vituo vya afya vijengwe. Hiyo ndo kazi ninayoenda kufanya na diwani wa Chama cha Mapinduzi.